Mtoto alikuwa the same, alikuwa anaitwa the same name, George. Amen.
Amen.
Mama ya huyu mtoto akaambia huyu mtoto, ukitaka kuwa na imani Mungu akupatie kitu, ni uendage pale kwa nyumba unaomba, unajifungia, unafanya nini?
Unaomba.
Unaomba. Mtoto siku ya kwanza akaenda akaomba, akaambia Mungu, ninakuomba ya kwamba mimi nipatie chocolate. Amen.
Amen.
Nipe chocolate. Kumbe mamake amekuja amejificha, anasikiza kenye mtoto anafanya nini, anaomba Mungu. Mama akaenda akaleta chocolate akaiekelea pale kwa mlango. Mtoto alipotoka akapata chocolate. Imani yake ikasema, Gai, Mungu ametenda. Gai, nimetoka kuomba, Mungu ashatenda, chocolate ndio hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya pili mtoto tena akaenda, anaitwa George, akaenda tena kuomba Mungu, akaambia Mungu, mimi nataka unipe mdoli. Mamake ujue anaenda anasikiza. Amen. Kumbe Mungu ana motivate yule mama, anamwambia mnunulie kenye anataka.
Amen.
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 Mungu siku ya leo, Mungu wa haji anatumiaga mtu kama wewe. Amen guys. Unakuja una bless. Amen.
Amen.
Ndio nitaka kuhubiria watu sema, God, Mungu leo amejileta yeye mwenyewe. Nimetumiwa tu mwanadamu mwenzangu. Amen.
Amen.
Yeye ameguswa, kwenye ameguswa, ameomba in the spirit realm, ameambiwa Mungu anapitia shida fulani na anakuhitaji. Ndio huyu anakuja huyu dada. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa yule mtoto alipoomba mdoli, kutoka nje akapata mdoli. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Unachoomba ndicho utapewa. Biblia inasema tuombe nasi tutapewa, tubishe nasi tutafunguliwa, tutafute nasi tutapata. Amen.
Amen.
Sasa hapa ndio mtacheka. Mtoto siku moja mama akang'arisha mtoto akamweka smart. Kukatokea mvua kubwa. Sasa walikuwa wanataka waende mahali. Sasa ile kawaida ya mtoto tu, watoto wengi si tunajua wanapenda mambo ya mvua na maji. Akatoka na alikuwa very smart. Yule mtoto kwenda kutoka nje kwenda kuchezea mvua, akachafuka na matope. Mamake katika ile hasira ya kimwanadamu akamchapa slap kubwa tu ya hapa. Mtoto akafanya nini? Akakasirika, akaenda kwenye chumba yake, akaambia Mungu, ninaomba you paralyze mkono wa mamangu amenipiga kofi. Bwana sifiwe. You paralyze ama ufanye mkono wa mamangu uwe nini? Kwa Kiswahili kuparalyze ni kupooza. Mkono wa mamangu upooze. Mungu akasikia. This time around Mungu mwenyewe ndio alitenda. This is story ya jana. This is true story. Amen.
Amen.
Mama akapooza mkono. Anashindwa kuona mkono wake haumu. Umepooza, hajui la kufanya. Mama akaanza kutafuta wahubiri wa muombee. Akaambiwa, akaenda mpaka kwa waganga. Akaenda kwa watu wengi. Akaambiwa kuna mtu mmoja tu anaweza kusaidia. Akaenda kwa nabii. Alipoenda kwa nabii huko Ulaya, akaambiwa, mama, mimi sina usaidizi wako, mimi siwezi kusaidia. Atakaye kusaidia ni mtoto wako. Nenda kwa mtoto wako, ndiye anaweza kukusaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Yule mama akashangaa sana, kivipi? Na mimi nimepooza mkono, kivipi? Atasaidia vipi mtoto wangu? Yule mchungaji akamwambia, mtoto wako, mimi sina jawabu ya shida yako. Mtoto wako ndio anaweza kukusaidia. Basi akakumbuka, ama mtoto alienda akaomba mabaya kunihusu, vile nilimchapa nini? Slap. Akaenda kwa nyumba. Sasa unajua nikikosea, ukikosea mtoto na unataka amani, unatumia lugha nzuri. Sasa huyu hawa iwishi kusikiza Ile mchungaji alikuwa anapatiana hii story, yani watu walicheka. Alifika kwa nyumba akaanza kuita mtoto wake, George, George, habibi, habibi George, njoo, njoo mwanangu, njoo, nimekumisi, njoo, njoo mwanangu. Mtoto akakuja. Akaambia, mwanangu, mimi najua nilikukosea. Naomba unisamehe. Bwana asifiwe. Pale ulienda ukafanya mambo yako, rudi hapo hapo uniombee nipone. Mama akamwambia, kijana akamwambia, maana umeomba msamaha, mama pia mimi nimekusamehe. Sasa wewe toka nje, mimi niende kwa nyumba yako, kwa nyumba. Si tunaambiwa tuombe kwa siri. Anayeomba kwa siri anajibiwa kwa wazi. Kijana kama George akaenda pale kwa ile nyumba, akaenda akamwambia, Mungu, nimekuja mbele zako tena, ninaomba nilikuja kwa hasira, umpanish mamangu, maana amenislap. Mimi sikuwa na ubaya, mimi sikuwa na ubaya, maana mimi nilichezea mvua, sikujua kama nimekosea, nikachafuka mama, na mimi nikakuja kwako nikakuomba na hasira upooze mkono wa mamangu. Nimekuja tena umponye, ameniomba nini? Msamaha. All of a sudden, mkono ukarudi sawa. Amen. Imani thabiti. Unajua ninawaambia hivi, mnaona kama ni story za nimemwambia amejiundia story zake. Hapana. Mambo yanafanyika leo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ninaenda kumalizia. Ninaomba tu uandike hii kama unaandika. Imani isiyotetemeka ama isiyotikisika huanza kwa kutoa nafasi kwa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Imani isiyotikisika huanza kwa kutoa nafasi kwa Mungu. Mama Mshunami alitoa nafasi kwa Mungu, alimjengea yule nabii nyumba. Tumesoma. Amen. Bwana asifiwe. Another thing nimeandika hapa nikasema, faith is a firm trust and confidence in God and his promises. Amen. Faith is a firm trust. Ama imani ni tumaini ama ujasiri kwa Mungu. Na what is promises in Kiswahili? Ahadi zake. Amen. Bwana asifiwe. Faith. Nimeandika hapa nikasema jina ile faith. What is faith? Faith. Nikasema faith ile ya kwanza faith. Nikasema ni faith ni full, alafu A ni assurance, alafu I nikasema in, alafu T nikasema the, alafu H ni heart. Faith, full assurance in the heart. Amen. Kama vile ninawaambia Mwangi anaamini ya kwamba atapeleka gari. Je, unaamini na mimi? Bwana asifiwe. Pia wewe una imani kitu fulani Mungu atakutendea. Lakini katika hiyo imani ambayo uko nayo Mungu akutendee, lazima uwe muombezi. Amen. Bwana asifiwe. Lazima tuwe nini? Waombezi. Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni unatafuta kwa kuomba. Bwana asifiwe. Na kutenda mema kwa wale ambao tunaishi na wao. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Siku moja tukiwa tuko pale Zinji na mke wangu, bibi yangu anauza nguo, before tuhame pale jua kali. Wengi wanajua pale bibi yangu yuko saa hii, tuko jirani ya Mama Collins, Agi. Sasa before tuende pale, tulikuwa tuko pale Zinji. Nikawa tuko pale Zinji, kuna siku moja, kuna kama wiki moja hivi, tulikuwa tujauza. Na tulikuwa tuko chini, nilikuwa sijapata hata kazi. Nikamwambia bibi yangu, sawa tu.
Nikamwambia bibi yangu, sasa tutaendaje? Hiyo siku nakumbuka. Yaani Mungu alikuja. Nasikianga Mungu anakujaga mwenyewe bila kutumana. Eh? Bibi yangu pale Zinji, tukiwa tumekaa, imefika karibia saa 1 tunataka kufunga, twende nyumbani. Nakwambia usidharau mtu. Ukakuja mzee mchafu. Mzee mchafu. Bwana asifiwe. Akakuja yule pale bibi yangu. Kama nadanganya Mungu ni shahidi. Akakuja mzee mchafu na yaani ni saa 1 tushaanza ile mambo ya kufunga funga, lakini kwa tutarekebisha mlango. Mungu.